In how much they invest in the future, and investment in the future is in education. So tunataka kumshukuru sana mheshimiwa kwa sababu investment yake katika maneno ya masomo imeonekana kwa uwazi. Tuendelee kufanya hivyo, tumsupport na hiyo investment. Pili, hiyo inaambatana na malengo yetu kama Equity Bank, kwa sababu Equity Bank pia tumefanya investment mingi sana kwa maneno ya education, na over the last several years tumekuwa tukifanya sponsorship kwa watoto wale wamefanya vizuri kwa mitihani yao. This far we've been able to sponsor over 60,000 students kupitia kwa sponsorship ya Equity Bank. Kwa wiki 2-3 zijazo pia wale wanafunzi wamefanya vizuri kwa mtihani wao wa form 4 tutakuwa tunawachukua, na nafurahi sana kwa sababu sasa tuko na branch kwa sub county ya Kimilili. Hiyo inamaanisha mwanafunzi yule atakuwa bora, kijana na msichana pia wataweza kuchukua kwa hiyo program ya kukuja kufanya kazi na sisi hadi wakati watakuwa wanaenda university. Kwa hivyo leo nataka kualika nyinyi wote kuwa tuko na bank hapa Equity Bank, mkuje ili tuweze kufanya kazi pamoja, mfungue account tuweze kuwapea loans. Wazazi wale mnataka kupeleka watoto shule, tuko na loans za school fees. Wewe ni mfanyibiashara, mkulima ama unafanya kazi, kuna loans kwa nyinyi. Kwa wale wako na shule pia nawaalika muweze kufungua accounts za shule tuweze kuwapea tills ili wazazi wapate viurahisi ya kuweka pesa. So leo tumekuja tu kupongeza mheshimiwa kwa kazi nzuri ambayo anafanya katika kazi ya masomo, na nawaalika nyinyi wote tuendelee kusupport mheshimiwa, lakini pia muendelee kusupport Equity Bank kwa sababu tuko hapa Kimilili ili tuweze kufanya kazi pamoja. Asanteni na Mungu.